الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kama ambavyo ameeleza mudiri Sheikh Abu Abdissalam Muhammad Mujahid kwamba huu ni muhadhara maalum kwa ajili ya shekhe wetu Sheikh Abu Hashim hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah. Na kama kawaida ya ahlu sunna wanapokutana basi hupeana nasaha, hupeana mauidha na hukumbushana. Sasa kwa mnasaba wa harusi ya leo walikusanyika au wapo mashekhe wengi sana hapa kutoka mikoani na hapa katika jiji la Dar es Salaam, mashekhe wengi wapo, lakini sote kwa pamoja sisi mashekhe wadogo wadogo tumekusanyika hapa kupata faida kwa shekhe wetu Abu Hashim. Sheikh Abu Hashim Abdul Qadir huyu anaishi nchini Kenya lakini Mtanzania na amesoma Jamia Al-Islamia hiyo ambayo na sisi tumesoma, hiyo ambayo na sisi tumesoma. Lakini kitu cha zamani ni lulu, cha zamani ni lulu. Siku zote kitu cha zamani kinakuwa original zaidi. Waliosoma zamani walidiriki maulama wakubwa zaidi. Waliosoma zamani hawakuwa na vishawishi vingi zaidi kama wanaosoma sasa hivi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Sheikh Abu Hashim ni shekhe wetu na katutangulia kusoma na kufanya dawa. Sheikh Abu Hashim kaishi Madina takriban miaka 10 na kamaliza kusoma mwaka 94, ambapo 80% hapa hamjazaliwa mwaka 94, alafu akaanza kufanya dawa hiyo mwaka 94 mpaka leo anafanya nini? Anafanya dawa. Sio, umeelewa? Alafu kitokee kinyangarika kimoja kiseme kwa kuona mimi nilisoma aliposoma Sheikh Abdul Qadir Abu Hashim, hakuna mkubwa, sote tuko sawa. Yani wewe kama huna tatizo katika akili yako basi una matatizo makubwa sana. Mimi nimesoma Jamia Islamia mpaka marhala ya doktora, halafu wale walimu walionifundisha pale Jamia Islamia ambao nao wamefika marhala ya doktora. Sasa mimi niseme hakuna mkubwa, mimi na wao tuko sawa, inaingia akilini? Eti kisa tu na mimi nimesoma pale pale na mimi nimefika hii marhala. Aljununu fununu. Kwa hiyo sisi maduat wa Tanzania tuna wakubwa zetu na mashekhe zetu, na shekhe wetu mkubwa kabisa ni Shekhe Abu Hashim, halafu wanafuata kina Abul Fadhl na kina Abu Abdussalam hawa, lakini shekhe wetu mkubwa namba moja ni Shekhe Abu Hashim, taka ustake. Sasa sisi wengine ni viji wanafunzi, hata nifanyeje siwezi kufikia elimu ya Shekhe Abu Hashim wala juhudi yake wala kazi yake katika dawa, abadan la yuqas, haipimwi hata siku moja. Kwa hiyo tukisema Abu Hashim lazima uelewe wewe mwanafunzi wangu ambaye nakusomesha kuwa huyu mimi ni shekhe wangu, kwa sababu Wakati mimi nasoma ibtidai, nasoma tahfidhi al-Qur'ani Mombasa, Sheikh Abu Hashim ashamaliza jamia anasomesha dini. Umeelewa? Sasa kama wewe unaniheshimu mimi, mheshimu sasa shekhe wangu mimi ambaye ni Sheikh Abu Hashim. Kwa hiyo hii ni nafasi yake Sheikh Abu Hashim, karibu kama shekhe wetu. Najua hapa atataka kuleta mambo fulani hivi, kwa hayo msiyazingatie. Tawadhu ya mashekhe ipo. Kwa najua nasema hivyo kwa sababu alikuwa ashaanza kunishikashika hapo, siseme, hapendi shekhe, lakini tunaeleza kwa maslahi ya dawa, kwa ajili ya kutengeneza jau yetu, hali yetu ya hewa ikae vizuri, yani muelewe tunaendaenda vipi. Soma utakavyosoma huko, sijui jamia gani, sijui ujue kuna wazee na kuna mashehe. Soma utakavyosoma, mashehe zetu ndio hawa hapa. Barakallahu fikum. Ni wakati wa kumkaribisha Sheikh Abu Hashim. Sheikh, karibu, na utanisamee. Utanisamee na kuomba usitie taaliki ya maneno. Yaache kama alivyo. Wewe huna dhambi wala huna baya. Hiyo ni yangu mimi na Abu Abdisalamu hapa. Wewe usihusiki kabisa. Wewe ukija hapa tupe mhadhara basi, kama alivyosema mzee wa kupepesa.